Ni Ijumaa mosi, kwa Ingereza wanasema it's Saturday. M15 TV tumefika hapa Mikocheni B kuweza kuzungumza na Heavyweight Dulla. Kama unavyojua joto la dabi limetaradadi. Bwana wazee, unawasikiliza wazee?
Dai bana, nawasikiliza, nasikiliza na nimeona wametoa msimamo. Kwa kifupi ni kama wametoa msimamo kwa sababu ajenda yao mara nyingi ni kwa ajili ya kusisitiza kutocheza mchezo ule wa tarehe 15. Na kwa upande wangu nafikiri inawezekana wanaweza wakawa wanaongea yale kwa sababu ya tuseme, kama tuseme kutoa sauti ya viongozi. Inawezekana viongozi ndio wametoa agizo kwamba nyinyi wazee, umeona. Kwa hiyo ni kama msimamo wa klabu, sawa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema ajenda zao mimi nimeziona, lakini mimi point yangu inabaki pale pale. Unajua kipindi ili sakata linaanza ilikuwa ni issue ya tuseme uwanjani, au sio? Walizuiliwa kufanya mazoezi kikanuni. Simba walizuiliwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, jambo ambalo ni lipo kikanuni. Lakini baada ya hapo Simba wakaona wamenyimwa haki yao ya msingi ya kikanuni, na TFF wakatumia kanuni kughairisha mchezo, namaanisha bodi ya ligi, sorry, wakatumia kanuni kughairisha mchezo, sawa. Sasa Yanga sasa wao wanatumia kanuni gani kugomea mchezo? Hiyo ndo kitu ambacho mimi natamani kujua. Yaani wao wanatumia kanuni gani kugomea mchezo? Kwa hiyo mimi ningewashauri wazee kwamba wangejikita zaidi na kufanya maandalizi yao. Unajua hata wazee wana maandalizi yao. Tuelewane, wazee wana anajua mzee babu wazee wana maandalizi yao, unajua maana.
Lakini hawachezi.
Ndio, ni kweli kabisa. Mfano kama hayo ambayo ni mengi ni yalosemwa, kuna basi jeupe, si BM, basi la wazee, si walikuja na mbuzi, yaliongeleka mengi sana. Umeona? Kwa hiyo mimi binafsi ningeshauri kama wazee ni wangefanya maandalizi yao kiufupi. Na hayo mengine ni tuache dabi ichezwe.
Lakini kuna tetesi. Yaani sio, si tuseme sio tetesi, of course ni kitu ambacho wameviongea kwamba kama Simba atapewa pointi 3 ligi inaisha. Yaani hapo ndo mwisho, yani hata ile mechi ya nani ya ligi ya kumalizia hawachezi. Wewe unawashauri nini wazee?
Unajua kwanza, jambo la kwanza hawana uwezo wa kusimamisha ligi. Yaani mimi niwe straight.
Eti nini?
Hawana uwezo wa kuisimamisha ligi wazee.
Washasema lakini.
Nakwambia hivi, wazee hawana uwezo wa kusimamisha ligi isichezwe. Sawa? Mpira una mamlaka zake. Kama ambavyo vitu vingine vyote vina mamlaka. Ukienda nyumbani kuna baba, kuna mama, lazima uwe chini yao. Hata kama wewe una pesa, lakini ukishafika kwa wazazi pesa zako hazina msaada. Wewe una mamlaka yako, wewe sijui ni askari, wewe sijui nani. Unapofika kwa wazazi, mzazi anakuwa juu yako. Kwa hiyo mpira unaendeshwa na mamlaka. Mamlaka ni bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo wazee wanavyokuja na kusema kwamba sijui kanuni zikifuatwa, kwa sababu hiyo ni swala la kikanuni kwamba wasipofika uwanjani automatically mechi inakuwa ambaye amefika atafuata taratibu zote za mchezo na nini, atapewa alama 3 pamoja na timu ambayo imegomea mchezo itaadhibiwa kikanuni. Ukisema ligi inaishi hapo hapo, manake wewe sasa unataka kutumia mabavu kuimaliza ligi. Sisi tunafuata kanuni. Kanuni inasema nini? Umeelewa? Na kingine mimi niwakumbushe tu kwamba hili swala liliwahi kwenda kasi, na kipindi linaenda kasi Yanga walifanya haraka kulipeleka. Lilikuwa bado mamlaka za ndani zinaendelea na uchunguzi kama ambavyo zimesema, na Yanga hawakuwapa mamlaka muda wa kufanya uchunguzi. Nafikiri unakumbuka, si ndio? Sasa leo hii nashangaa kwa nini wanadai tena mamlaka, wanadai ule majibu ya mamlaka kwenye uchunguzi, wakati kipindi mamlaka inaomba kupewa muda wa kuchunguza wao walienda kasi, na kasi wamelitoa ili sakata, wamelitupilia mbali. Na wanachozidi kukosea ni kwamba kuna wadau wengine ambao pia wanaunda sehemu ya wadau wa Yanga. Kuna taarifa niliona, kuna jamaa mmoja aitwa Dr. John Samuel Marwa, kitu kama hicho, amepeleka kesi mahakama za kawaida, wakati hili jambo kikanuni haliko sawa, na ikamlazimu kushindwa kesi, kwa sababu kama umepeleka jambo katika sehemu ambayo si sahihi, manake kesi utashindwa tu.
Kwa hiyo hili pia naomba niligusie kwamba vyombo vya habari vinapaswa kutumika sasa kuweza kutoa elimu kwa wadau kwamba mpira una mipaka yake na sheria zake na kanuni ambazo zinaziongoza. Sasa mtu anapotoka from nowhere anaona atendewi haki, anatoka moja kwa moja anaenda mpaka mahakama za kawaida kupeleka, kwa sababu ingekuwa Yanga wamepeleka mahakama za kawaida sheria zingewafunga. Manake TFF wangekuwa na uwezo wa kuwachukulia Yanga sheria, lakini kwa sababu ni mtu binafsi anapaswa apewe elimu yeye ili na watu wengine pia waweze kupata elimu vile vile. Sawa? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba tunabidi tuwape elimu. Na mimi kwa upande wangu mimi msimamo wangu naamini dabi ipo. Na kama ikitokea Yanga hatocheza, Simba bingwa.
Lakini tusimame hapo hapo. Kuna maswali yanaulizwa mengi kwamba inawezekana vipi wazee wa Yanga yani hawana uongozi ambao kwamba ni mkubwa kiasi kwa hawaleti mapato kwenye timu, lakini inawezekana vipi wakawa na msimamo wa aina hiyo? Unajua ni msimamo ambao kidogo ni wa kivita kwamba hawachezi ligi.
Unajua mimi nishai kusema, unajua ukimchekea nyani utavuna mabua. Sawa? Mamlaka zetu zimeonekana kama vile kwa kipindi fulani zimekuwa zikipindisha sana sheria sana sana kwenye hizi mechi kubwa, hizi mechi za Simba na Yanga, yani sheria zinakuwa hazitumiki pale. Sasa leo hii ndio tumefikia huku kwamba inaweza ikatokea timu tu ikagomea mchezo na hamna cha kuifanya na vitu kama hivyo. Na mimi nasubiri ikitokea tarehe 15 Yanga hawajapeleka timu na hawajachukuliwa hatua yoyote na mamlaka, basi tuendelee kusubiri, tutazidi kuona mengi huko siku za usoni.
Wewe unatamani nini?
Simba na yenyewe itakuja kugoma sababu ya kawaida tu, na wao wanagoma wana nini, mpira utakuwa unaendeshwa hivyo. Lakini kama tunataka discipline, umeelewa? Kwa sababu tayari kesi ilikwenda kasi, bodi ya ligi TFF na Simba wote walipewa ushindi. Yanga alitakuwa ajirudi aende kupeleka timu acheze mechi, na asipocheza sheria zimhukumu.
Lakini sasa wewe unaona yani mwisho wa haya yote ni nini? Kwa sababu mwisho wa siku Yanga anavyosema kwamba hachezi. Of course ni kweli hachezi. Na Simba anavyosema kwamba lazima apeleke timu. Yaani wewe unaona nini mwisho wa sakata lote hili hapa?
Fabi, mimi nimesha kujibu. Mimi naona mambo mawili. Simba akipeleka, namaanisha Yanga akipeleka timu, dabi inachezwa, jambo linaisha. Asipopeleka, sheria zinafuata mkondo wake.
Wanajiuliza kwa nini mwanzo hazikufuatwa?
Mwanzo gani sasa?
Dabi ya kwanza iliyoahirishwa wanavyosema wao sasa, sio mimi.
Ilighairishwa. Kwani dabi kughairishwa ni mara kwanza Fabi?
Wanalalamika sasa.
Sawa, lakini sasa kesi ilienda kasi. Mimi nashikilia hapo kwenye kasi. Kwa sababu kwa nini nashikilia kwenye kasi? Kwa sababu kipindi mamlaka zinaomba zifanye uchunguzi, Yanga walienda kasi. Hawakusubiri mamlaka zifanye kazi yake.
Hawaziamini.
Hawaziamini. Sasa kwa nini wacheza ligi? Kwa sababu wachezi na Simba kwenye ligi, hachezi na Simba tu. Kuna timu chungu mzima, kuna Fountain Gate, kuna Singida, kuna Dodoma, sijui kuna Namungo, kuna Coast, kuna yeye aamini kwenye Simba tu.
Michezo yote imechezwa.
Na mechi ya kwanza, ngoja nikwambie, mechi ya kwanza ya Simba na Yanga, nafikiri inakumbukwa hiyo. Refa alikuwa Kayoko. Umeelewa? Refa alikuwa, si ndio mzee? Refa alikuwa Kayoko na Simba alinyongwa ile mechi, nakumbuka. Alinyimwa penalty takriban 3. Kama angepewa zile penalty. Na huyo ambaye amenyonga leo hii analalamika eti mamlaka. Na mimi sikufichi, mimi nakumbuka hata kuna interview Karia alisema katika uongozi wake Yanga imefaidika zaidi. Naweza nikaamini. Umeelewa? Kwa hiyo leo nashangaa kwa nini wanailalamikia mamlaka, wanasema hawana imani nao, lakini mimi naamini miongoni mwa timu ambazo zimefaidika na mamlaka ni pamoja na Yanga. Umeelewa? GSM kapewa timu chungu mzima za kudhamini. Manake ana uwezo wa kufanya kikao kama mdhamini katika vilabu ambavyo anavidhamini. Umeelewa? Vikao vya kimaendeleo, vikao vya kuboresha maslahi, vikao vya nini, umeelewa? Manake ana access navyo hivyo vilabu ambavyo hivyo ndo vinashindana na Yanga pia. Sio favor hiyo. Umeelewa? Leo mfano ikitokea msimu ujao Mo akadhamini timu 10, unadhani hakutokuwa na kelele? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naweza nikasema kama wanasema hawana mamlaka, yani hawaamini mamlaka, yani hawana imani nayo kwa kifupi. Na shauri wagomee ligi nzima. Sio mechi ya Simba na Yanga tu. Ligi nzima wasicheze. Mimi ningeona kidogo hoja yao ina mashiko, lakini mechi ya Simba tu ndo umeelewa? Na kwa sababu tayari jambo limeshawekwa mezani na jana nimeona mpaka kuna wazee wanasema ni juzi wanasema vyombo vya habari visifanye promo kuelekea hii mechi. Sio jambo la kawaida kwa sababu Azam TV ameweka pesa chungu mzima, lazima afanye promo.
Kafuta lakini.
Hajafuta. Mimi nimetoka kuangalia Azam TV sawa, sasa hivi ninavyokuambia promo ipo.
Tuangalie Instagram. Instagram.
Sasa Instagram wanatumia Watanzania 3% ndugu yangu. Kwenye TV watu wanaangalia TV wangapi Tanzania hii? Kwenye TV tangazo lipo, mimi nimetoka kuliona. Si tumetoka kuliangalia pale.
Muda sio
Kwa nini Insta watoe?
Mimi sijafuatilia kama wamelifuta lakini.
Angalia.
Basi mimi siwezi nikaamini taasisi kubwa kama Azam TV inaweza ikatetereshwa na wazee wa Yanga. Siamini hivyo.
Sio Yanga tu, lakini uongozi mzima wa Yanga.
Wazee ndo wamesema, kwani mimi sijasikia kiongozi yote wa Yanga amesema kwamba Azam wasipromo mechi au taasisi yoyote. Mimi nimeona wazee wa Yanga ambao walikuwepo pale klabuni Jangwani ndo wamesema hilo swala.
Lakini Dulla, tubaki hapo hapo kwa wazee. Kuna mzee mmoja wa jana wa Simba alisema kwamba inawezekana vipi Yanga akashindwa kumwamini bodi ya ligi ili hali wao wanamwakilishi ndani yake.
Kuna mzee ndo anauliza hivyo. Sasa ndo nasi tunajiuliza hivyo Fabi. Yani kwamba mimi kwa kifupi nishajibu hilo kwamba kwanza bodi ya ligi ina mwakilishi katika kila timu ya ligi kuu. Wakati kanuni na sheria zinatungwa, wawakilishi wa kila timu ya ligi kuu walihusika kwenye kuzipitia zile kanuni na kuafikiana nazo. Umeelewa? Kwa hiyo kila kinachofanywa na bodi ya ligi maana yake kinafuata mwongozo kwenye kanuni. Sasa leo hii mimi sioni kama kuna la kudiscuss hapo. Umeelewa? Sababu leo ni siku ya Idi, acha tumalize hivyo tukapige pilau. Hata hivyo nina furaha, nimepewa tuzo hii.
Naona una tuzo bana. Na nani?
Hii tuzo nimepewa na wadau wa michezo Tanzania wakitambua mchango wangu. Sijui kama inaonekana hii. Hii tuzo ya heshima ya kuonesha
tuzo ya heshima hii. Tambua
Kucheza au kuchambua?
kutambua mchango wangu kwenye ukuaji wa swala la michezo Tanzania pamoja na uchambuzi kwa ujumla.
maswala.
Nikapewa hii tuzo na leo naiwakilisha vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu bana. Nafikiri kupitia M15 hapa watu watapata yoyote ambaye ana mpango wa kunipongeza aje DM hapo. Hata Zimbwe inabidi apate. Zimbwe nilimuomba tiketi ya kwenda Morocco akaninyima, lakini safari anatakiwa
Kipendezwa.
akipendezwa anizingatie kwamba mimi kijana nimepata tuzo ya heshima ya uchambuzi bora, yani mchambuzi bora. Hii tuzo ina maana tatu: mchambuzi bora kijana, lakini tuzo hii inalenga heshima ya kutambua mchango wangu kwenye ukuaji wa soka, pamoja na tuzo ya kijana mwerevu na msikivu.
Neno moja kuelekea kwenye dabi.
Neno moja kuelekea kwenye dabi, mimi naomba timu zote zijiandae vizuri, kwa sababu mwenye timu bora na mwenye maandalizi mazuri atashinda, kwa sababu by the way nategemea kuona mchezo ukichezwa. Nategemea kuona mchezo ukichezwa.
Wasipocheza.
Sheria zifuatwe.
Watacheza tu, watacheza Fabi.
Shukrani kaka.
Nashukuru.